Maombi, mu maombi, mu maombi, mu maombi, tutaomba mpaka mbingu iseme. Yeah. Mu maombi, mu maombi, mu maombi, mu maombi, tutaomba mpaka mbingu iseme. Ah, mumilima, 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 tutapanda mpaka mbingu iseme. Aya, mu maombi, mu maombi, mu maombi, mu maombi, tutaomba mpaka mbingu iseme.
Na leo pia ni siku ambayo Bwana ameifanya, ni siku ambayo ameifanya kwa ajili yetu, ni siku ambayo ameifanya na tunapaswa kufurahia, tunapaswa kumshukuru yeye, tunapaswa kusema asante kwa sababu ametupa kibali cha kuiona, ametupa kibali cha uhai, ametupa kibali cha pumzi na usalama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli kabisa, mambo ni mengi yanaendelea duniani, vitu ni vingi vinatokea duniani, lakini bado tunauona mkono wake kwenye maisha yetu, bado tunaona akitusupport, bado tunaona akitusaidia, bado tunaona akituwezesha. Ni kweli ajali nyingi zinatokea, lakini bado tuko salama. Ni kweli magonjwa mengi na yanaondoa watu wengi, lakini mimi na wewe tuko salama. Ni kweli athari ni nyingi, mambo ni mengi sana ya uharibifu duniani, lakini mimi na wewe bado tuko salama. Manake ni kwamba mioyo yetu inapaswa kuendelea kumwambia Mungu asante, hata kimya kimya. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante kwa siku ya leo. Asante kwa kunifikisha jioni. Asante kwa kunisaidia kazini. Asante kwa ajili ya uhai. Asante kwa ajili ya pumzi. Asante kwa ajili ya hii ndoa. Asante kwa ajili ya watoto. Haijalishi ni kitu gani kinaendelea kwenye mambo yako, lakini mwambie Mungu asante. Inasaidia sana. Inasaidia sana. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Maanake tunauona uwezo wake. Nisikilize nikwambie kitu. Hakuna jambo lolote jema ambalo dunia inakuwazia. Hakuna jambo lolote jema ama zuri ambalo dunia inakuwazia. Maanake ukiona umeamka salama, ukiona umetoka na umerudi salama, ukiona umefanikiwa mambo yako salama, ukiona kila kitu kimeenda sawa kabisa, ujue kabisa kuna mkono wa Mungu umekusaidia. Ujue kabisa kuna sababu ambayo imemfanya Mungu akusaidie. Maanake haupo duniani kwa bahati mbaya. Lipo kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako, na anahakikisha anapambana kukutunza, anapambana kukusaidia, anapambana kukuponya, anapambana kukuwezesha ili tu uwe salama, halafu uendelee kuishi maisha ya kumpendeza yeye. Nazungumza na mtu mmoja na ananielewa ninachokizungumza. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Mara zote hakikisha unakuwa na moyo wa shukrani wa kumwambia Mungu asante, halafu mambo mengine yatafuata. Mambo mengine ya mahitaji yako yatafuata. Lakini cha kwanza mwambie asante hata kwa hii pumzi ambayo nataka niitumie kwa ajili ya kuomba mahitaji mengine. Maana hiyo pumzi ni muhimu kuliko hivyo vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana ametupa kibali tena cha mimi na wewe kuungana hapa madhabahuni, na liko neno zuri sana, neno zuri sana ambalo tunatembea nalo. Tunafahamu kabisa mwezi Oktoba tulipata majibu ama maelekezo kutoka kwa Mungu Baba kwamba ni mwezi wa kutengenezewa shuhuda. Sasa watu wengi wanaendelea kutengenezewa shuhuda, watu wengi wanakuja madhabahuni kushuhudia, lakini nataka nikwambie kitu kimoja, kwenye kutengenezewa shuhuda kuna process na hatua za wewe kufuata ili uweze kutengenezewa shuhuda. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye ili uweze kutengenezewa hizi shuhuda. Usikae tu comfortable ukajisahau, ukaanza kuishi maisha yako ya kujitakia mwenyewe, ukaanza kujifanyia maamuzi yako unayoyataka mwenyewe, ukaanza kuenenda tofauti kabisa na mapenzi ya Mungu, halafu unategemea utengenezewe shuhuda. Hapana. Utajikuta unaukamilisha mwezi, unakamilisha mwaka na mambo yako yako pale pale, ama huenda yakawa yameporomoka zaidi. Lakini kwa wale ambao watatii sauti ya Mungu ambayo inasema nao kupitia madhabahu yake, manake ni kwamba wana uhakika wa asilimia zaidi ya 100 kutengenezewa shuhuda zao. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni Maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Bado tuko pamoja hapa na kuna mistari kadhaa ambayo nataka nikupitishe. Hatutatumia muda mwingi sana, lakini nataka tujifunze kitu kuhusiana na swala zima la upendo, swala zima la kusaidia, swala zima la kuwa na moyo wa kujali.
Moyo wa kuthamini, moyo wa kuelewa. Unajua tupo kwenye nyakati ambazo kila mtu anapitia struggle zake. Nataka nikwambie hivyo. Yaani usije ukadhani kwamba ni wewe tu, yani ni wewe tu. Hapana. Wakati mwingine tunaweza tukacheka na wewe hivi, lakini tuna maumivu makali sana ndani. Wakati mwingine naweza nikajitambulisha kwako ukaniona niko hivi, ukaona nimependeza na muonekano mzuri, lakini nina maumivu ambayo nimeyabeba ndani yangu. Kila mtu hapa duniani, narudia, kila mtu hapa duniani ana changamoto ambayo anapitana nayo ama anakutana nayo. Ana shida ama ana mzigo ambao unamtesa. Ana jambo ambalo linamkosesha usingizi. Huenda kwako inaweza ikawa ni uzao, lakini kwa mwingine ni ndoa, lakini kwa mwingine ni magonjwa, kwa mwingine ni kazi, mwingine madeni. Yaani vitu ni vingi na tumegawana haya mambo. Manake ni kwamba sasa ni namna tu ya kuyahendo na kutegemea msaada kutoka kwa Mungu. Lakini ukweli ni kwamba hauko peke yako. Kila mtu ana vita yake kwa upande wake. Kila mtu ana vita yake kwa upande wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka tusaidiane hapa. Na haya ni maelekezo ambayo nashukuru sana neno la Mungu, kwa sababu hata kitabu cha Mathayo nitakusomea baadaye, Mathayo 25 pale kuendelea, kuna vitu nitavizungumza ambavyo Yesu alikuwa anatoa maelekezo. Anatoa maelekezo kwa swala zima la kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe. You have to show some love. Kuna watu wengine kwenye maisha tunakutana nao ni swala tu la kuwaambia I love you, kwa sababu ni watu ambao wamekaa kwenye mazingira ya upweke sana. Ni swala tu la kuonyesha unamjali, na ni ule upendo tu wa agape, upendo wa kawaida, wala ambao hauhitaji mabaya mengine yoyote. Ni mtu tu kwa sababu amekuwa kwenye mazingira fulani magumu. Alafu nataka nikwambie kitu kimoja. Sio watu ambao unawaona kama wamefanikiwa basi unahisi ndo wana kila kitu, wamemaliza kila kitu duniani. Na hao ndo watu wengi sana ambao wanaondoka kwa depression hapa duniani. Ndo watu wengi sana ambao wanaondoka kwa msongo wa mawazo, kwa sababu wanajiuliza hili gumu nililonalo na share kwa nani? Namweleza nani? Anajikuta kila siku, kila itwapo leo, hichi kitu kinamtafuna ndani, na kwa sababu hana mtu wa kumwambia. Kwa sababu unapopata nafasi ya kueleza jambo lako kwa mtu, especially unayemwamini, unapomweleza, manake unapata ka unafuu, ka ahueni ndani yako. Ni kama unakuwa umetua kamzigo fulani ndani yako. Kuna maumivu na kuna mzigo unapungua ndani yako. Lakini kuna watu ambao bado wamebaki nayo. Na hii inatokana na dunia ilichowalisha. Dunia ilichowalisha. Dunia, na ndio maana mara ya kwanza mwanzoni nimekwambia dunia haiwezi ikakupa kitu bora chochote kwenye maisha yako. Dunia inatengeneza uharibifu kwenye mambo yako. Dunia inatengeneza uharibifu kwenye mambo yako. Listen to me. Ulimwenguni mnayo dhiki. Alizungumza Yesu akasema, jipeni moyo maana mimi nimeushinda ulimwengu. Maanake pia hata amani ambayo inatolewa na Yesu ndo amani ipitayo amani zote. Anasema amani yangu nawapa, amani yangu nawaachia, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Manake ulimwengu unachoproduce ni ubaya kwenye mambo yako. Ulimwengu unachozalisha ndani yako ni kuleta shida kwenye familia yako, kuleta shida kwa watoto. Ndo kitu ulimwengu unatengeneza mara zote. Nisikilize nikwambie kitu. Usiupende ulimwengu na mambo yake. Manake unapochukua hatua ya kuupenda ulimwengu, unatengeneza mazingira ya kumchukia Mungu. Hauwezi ukapenda na kutumikia mabwana wawili. Biblia iko wazi inatuambia hivyo. Kumpenda Mungu ni tofauti na kuipenda dunia. Manake ukimpenda Mungu hautapenda dunia na mambo yake. Lakini ukiamua kuichagua na kuipenda dunia, manake kumpenda Baba hakumo ndani yako. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Kumpenda Baba hakumo ndani yako. You have to show some love. Watu wengi dunia imewatengenezea uharibifu mkubwa sana na wamejikuta hawawezi kushare popote. Leo hii dunia imeachilia magonjwa mengi sana ambayo yamepelekea watu kulazwa mahospitali na hawana msaada wa aina yoyote. Wakati mwingine magonjwa hayatibiki, wakati mwingine magonjwa hayaonekani, lakini mtu bado ni mdhaifu. Unajiuliza ni kitu gani kinaendelea hapa? Hawa watu wanahitaji kushikwa mkono. Wanahitaji kushikwa mkono. Depression leo hii ni nyingi sana. Misongo ya mawazo leo hii ni mingi sana. Watu wanakutana na mambo mazito, mambo magumu. Usije ukasema uko peke yako. Usije ukadhani unapitishwa kwenye majaribu peke yako. Kuna watu wanapita kwenye moto na hawajakwambia. Kuna watu wanapitia kwenye magumu na hawajakwambia. Leo hii kuna watoto wetu, kuna ndugu zetu wameenda mataifa ya mbali kwa ajili ya kutafuta kazi, kwa ajili ya kupambana na maisha. Wakikusimulia step by step vitu wanavyokutana navyo, utawaambia warudi nyumbani.
Lakini wakitazama maisha ya nyumbani wanasema how come, nawezaje nikarudi nyumbani nikaenda kuanza moja na mama yangu, baba yangu, mazingira yako hivi, familia inanitegemea, nimeacha watoto, ni lazima nipambane. Lakini wakikupa simulizi, mkanda wa maisha ambayo wanayaishi kule, ni maumivu makubwa sana. Ni maumivu makubwa sana. Dunia ndo inachozalisha. Dunia ndo inachozalisha. Dunia inazalisha ubaya. Dunia inazalisha uharibifu. Dunia inazalisha changamoto. Dunia inazalisha shida. Na ndio maana Roho wa Bwana ametusisitiza sana katika hili neno kwa siku ya leo. Tushikane mikono pamoja. You have to show some love. Onyesha upendo. Onyesha upendo kwa mwingine. Haujui mwenzako anapitia mazingira gani. Haujui jirani uliye naye anapitia changamoto gani. Mkikutana anaweza asikuonyeshe. Anaweza asikuonyeshe, akapretend, akatabasamu, akapretend. Lakini ukweli ni kwamba anapitia mambo magumu sana. Ukweli usiojificha. Jaribu kuchukua muda kuwajua marafiki zako wa karibu. Jaribu kuchukua muda kuwajua ndugu zako wa karibu. Kuna watu hawazungumzi lakini wanapitia magumu sana. Wanapitia magumu sana. Onyesha kumjali jirani yako. Onyesha kumjali rafiki yako. Kwa sababu tunapoendelea kujifungia wenyewe na kuweka ubinafsi kwenye maisha yetu, inakuwa ngumu sana kujua ulimwengu wa nje watu wanapitia mambo gani. Utakula, utasaza, lakini kuna mtu hajala. Ametoka, baba ametoka, ameenda kutafuta, hajapata kitu. Amedhulumiwa, amepoteza, amerudi, watoto wanamwangalia, wanashinda njaa. Wewe umesaza, umekula, umebakisha, umewapatia wanyama, umempatia mbwa, umepatia kuku, umemwaga jalalani. Tumejifungia, tumeweka ubinafsi kwenye maisha yetu. Tumeweka ubinafsi kwenye maisha yetu. Watoto wako wanafuatwa na school bus kabisa hapo getini kwako, lakini kuna watoto wa jirani ama wa ndugu yako kijijini ama mikoani ambao wamekosa ada na hawajaenda shule siku hiyo. Take time, chukua muda kumjua rafiki yako. Usisubiri apotee ndo uje kuanza kulaumu, uje kuanza kuonyesha upendo kwa mtu ambaye hayupo. Kuna kauli sasa hivi inatembea mtaani, wanasema nipe maua yangu nianuse nikiwa bado niko hai. Maanake you have to show some love. Onyesha mtu unampenda, onyesha mtu unamjali. Kuna statistiki ilifanyika ya wajane. Nilisikia hii taarifa, nilisikia hii habari. Idadi kubwa sana ya wajane waliulizwa kuhusu maisha yao sasa baada ya kuondokewa na waume zao. Wakasema kitu ambacho alikijibu kiukweli kitufundishe. Nilisikia hii taarifa, kiukweli kitufundishe. Walisema pamoja na kwamba alikuwa hawezi kulipa kodi, pamoja na kwamba alikuwa mlemavu, kila mtu alikuwa anatoa maoni yake, pamoja na kwamba alikuwa hawezi kuhudumia familia vizuri, lakini natamani, wanazungumza wajane, anasema lakini natamani hata arudi dakika kadhaa nimuone huyu mume aliondoka akaniacha. Natamani hata arudi, natamani hata arudi. Usije ukaanza kuonyesha upendo kwa watu ambao tayari wameshaondoka. Haitasaidia. Haitasaidia. Leo hii tutachanga michango mingi sana, tutasapoti pakubwa sana kwenye msiba, lakini wakati mtu yuko hospitali, watu tulikuwa bize na kazi zetu. Alikuwa anahitaji 500,000, alikuwa anahitaji milioni 2 kwa ajili ya kupata matibabu, imeshindikana. Lakini baada ya msiba kutokea, imechangwa milioni 25, 30 mpaka 50. Jeneza zuri, msiba uwe mzuri, watu wale vizuri, watu wasafiri, watu wavae sare wapendeze, tisheti, nguo zikaprintiwe vizuri. Yani kuna mikakati inatengenezwa na huyu mtu, Mungu atusaidie sana. I'm telling you this. Dunia imetuharibu vibaya sana. Dunia imetengenezwa ubinafsi mmoja mbaya sana, mbaya sana. Na hiki kitu hata kama tuko duniani, kama muamini, kama mtu umeokoka unamwamini Yesu Kristo, haupaswi kuenenda sawasawa na dunia inavyokupeleka kwenda. Haupaswi kuenenda sawasawa na dunia inavyokusimulia hadithi zake. Haupaswi kuenenda sawasawa na taarifa za ulimwengu huu ambazo zinakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haupaswi kufanya hivyo kabisa kabisa. Haupaswi kufanya hivyo. Watu leo hii wanapitia magumu, wakijaribu kutazama kushoto kulia, hawaoni msaada. Mtu anabaki na jambo lake, anabaki na jambo lake. Wangapi leo hii wamejinyonga?
Wangapi leo hii wanajirusha magorofani, habari tunazipata. Wangapi leo hii wanaamua tu kupoteza maisha, wanakunywa sumu. Unaweza ukajiuliza kwa nini dunia inapoteza watu, na kwa bahati mbaya watu wanapotea hawajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na hata kama amempokea Yesu, lakini unapochukua hatua ya kujiua, umejiingiza kwenye tatizo lingine. Anachopambana shetani ni kuhakikisha anawapata watu wengi sana. Anawapata watu wengi sana, anawavuna watu wengi, kwa sababu muda wake unazidi kuisha, muda wake unazidi kuisha. Tujaribu kuwa makini sana na haya mambo ambayo tunayapata madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanahitaji muda wako, wape muda wako. Watoto wako, familia yako, ipe muda wako, mkeo. Acha kuwa bize kurukaruka na vitu vingine. Acha kuwa na hayo mambo, acha kuwa na hizo tabia. Why can't you stay with your family? Inakuwaje? Nini kinakushinda? Kwa nini usiinvest muda na wale watu unaowapenda na wanaokupenda? Bwana Yesu asifiwe. Kati ya vitu vya thamani sana ni hao watu waliokuzunguka. Nakwambia ukweli, it is your family. Ni watu wanaokuzunguka. Ni watu wanaokuzunguka, ni watu wako wa karibu sana. Unainvest kwenye mazingira, mambo mengine kule, utakapochoka, utakapoishiwa, ndo utarudi kwenye mikono ya mama, utarudi kwenye mikono ya baba, utarudi kwenye mikono ya mjomba, utarudi kwenye mikono ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana kwenye hilo eneo. Mungu atusaidie sana. Roho ya ubinafsi, roho ya kuwa na hali ya kunyima, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu na mambo yako. Ni wewe tu na mambo yako. Mungu atusaidie sana. Tushikane mikono. Tusaidiane, inawezekana. Tusaidiane. Huwezi kujua utamuokoa mtu kwa kiasi gani, kwa kiasi gani. Pale ambapo utamwambia inawezekana, tuko pamoja. Pale ambapo unamshika mkono na kuachilia ada ya mtoto wake na kumwambia mrudishe mtoto shule. Pale ambapo utamsaidia na kumshika mkono na kuacha kiasi cha pesa, kumwambia chakula cha jioni mtakula. Pale ambapo utamsaidia, na huyu mtu alikuwa hana ada ya mtoto, huyu mtu alikuwa hana hela ya chakula. Imagine kitu ambacho unakitengeneza kwenye moyo wake. Hata asipotamka kwa kinywa chake asante, hii shukrani itabaki kwenye moyo wake. Ni kitu kikubwa sana utakuwa umekifanya. Ni kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana. Leo hii kuna idadi kubwa sana ya wenzetu wanapitia shida, wanapitia changamoto, lakini wala hawahitaji nguvu kubwa sana ya kuwasaidia. Hawahitaji nguvu kubwa sana. Kuna mtu anasema sasa mimi nawezaje nikamsaidia, mbona mwenyewe sina kitu, sina kitu. Lakini una access ya kula mara tatu, kula mara mbili. Kuna kiasi cha pesa unakitengeneza. Kuna maisha yako kwa namna fulani yanaendelea. Una uwezo wa kumsaidia huyu mtu. Una uwezo wa kumsaidia huyu mtu. Na ndio maana madhabahuni tumeleta sadaka kwa wahitaji. Ni kitu ambacho unatoa kwa moyo wa kupenda, ili tuweze kuwashika mkono watu wenzetu. Yaani kwa nini sisi tuendelee kupiga hatua, tunaendelea vizuri, mambo yetu tu tunapambana yanaendelea, na kuna watu tumewaacha nyuma na wana sababu ndogo sana ya kuwakwamisha pale. Yaani wameshikiliwa na kitu kidogo sana, kitu kidogo sana. Huwezi kunielewa ninachokwambia. Huwezi kunielewa ninachokwambia. Kwa saini yako tu, usaini kwenye dokumenti zake, huyu mtu anafanikiwa kwenye mambo yake kwa kauli yako tu. Lakini tumejikuta tunashindwa kuwasaidia wengine. Tumejikuta tunashindwa kufanya wema na kutenda wema kwa wengine. Tunashindwa kabisa. Leo hii unavyochelewesha kumpa kazi huyo mtu, huwezi kujua nyuma yake amebeba familia ya watu wangapi ambao wanasubiri at least mtoto wetu, kijana wetu apate hii kazi, tuanze kula. Tuanze kula. Lakini wewe unamzungusha tu mtu, unampeleka, unamrudisha. Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unafanya hivi? Biblia inasema kama kuna uwezo wa kutenda, una jambo una uwezo wa kulitenda kwa mkono wako, halafu ukasema nenda nitatenda kesho, nenda nitafanya kesho, maana unakosea, unakosea, unakosea. Kwa nini wasaidii watu? Na una uwezo wa kuwasaidia kabisa. Kitendo cha kuweka saini yako tu pale kwenye dokumenti zake, kitendo cha kupiga tu simu moja kumwambia mpokeeni huyo ni kijana wangu, mpokeeni huyo ni mtu wangu, kitendo cha kufanya hivyo, lakini imekuwa ngumu kwako. Imekuwa kwa nini unashindwa kusaidia wengine? Unajua wewe umefika hapo, kuna watu walikusaidia. Nisikize nikwambie kitu. Wewe sio Mungu, wewe sio malaika, wewe sio muujiza. Kuna watu walipambana wakakusaidia. Kuna watu walichangana, walijichanga fedha wakakusaidia ukasoma. You have to understand this. You have to understand this. Kwa Nini inakuwa ngumu kwako kuwasaidia wengine? Wazazi unaowachukulia kawaida, kuna kipindi waliacha kula, kuna kipindi walivaa mavazi yale yale yaliyochoka ili kutengeneza ada uendelee vizuri wewe, ili kukutafutia hela ya mtaji. Walipambana ndugu, walipambana. Kuna namna walipambana. Haijalishi hata kama kwa macho ya kawaida unaona hawajapambana, lakini kumbuka haujakuwa kwa bahati mbaya. Haujakuwa kwa bahati mbaya. Kuna namna walipambana. Hawajaweza kukusomesha sana, lakini kuna namna walipambana kwa ajili ya wewe kupata chakula uweze kula, afya yako iwe vizuri. Leo unashindwa kuwashika mkono watu wengine, unashindwa kuwasaidia watu wengine. Kuna mtu alipambana ukapata hiyo visa ukatoka ukasafiri. Kuna mtu alipambana ukapata hiyo kazi. Nisikilize, you are not, wewe sio professional kiasi hicho. Wewe sio kwamba ndio umesoma sana mpaka ukapata hiyo position. Kuna mtu alipambana. Hata kama sio kwa fedha, hata kama sio kwa kujionyesha. Kuna watu wanapiga magoti wanaomba. Kuna wazazi wetu wanapiga magoti wanaomba. Hawajionyeshi mbele zako, but they pray, they pray for you. Mambo yako yananyoka lakini huwakumbuki hata. Mambo yako yananyoka lakini hukumbuki hata wadogo zako. Hauna muda wa kuwashika mkono. Tenda wema nenda zako. Tenda wema nenda zako. Okay. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Naomba nikupitishe kwenye baadhi ya maandiko hapa. Nikupitishe kwenye baadhi ya maandiko. Tutasoma baadhi ya maandiko alafu tutakamilisha. Bwana Yesu asifiwe sana mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu nataka nikusaidie. Kuna vitu nataka nikusaidie. Roho wa Bwana ameliachilia hili neno. Anataka akusaidie. Unaweza ukajiona umefanikiwa sana, unashindwa kuwasaidia wengine, unashindwa kuwashika mkono wengine, hata kwa kuwatia moyo. Basi sometimes kuna watu, unajua sio watu wote wanahitaji fedha. Sio watu wote wanahitaji fedha zako. Yaani kuna mtu tu anahitaji uonyeshe kujali, uonyeshe kujali, uonyeshe unampenda, uonyeshe unamzingatia, uonyeshe unampa muda wako. Kuna watu pia wana fedha kama wewe. Watu wana misongo ya mawazo. Hawahitaji hata fedha zako wengine. Wengine tu wanahitaji ile hali ya kuwajali, kuwapigia simu, kuwakumbuka, wakati mwingine kwenda kuwatembelea. Wanahitaji tu hicho kitu. Wanahitaji tu hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mistari ni mingi, naomba nijaribu tu kuifupisha, nikusomee kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13. Naomba twende mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote za maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Hainifaidii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka zako unazotoa kwa ajili ya wahitaji zinaenda na upendo. Na ndio maana tunakumbushwa kwenye neno, Biblia inatuambia kwa moyo wa kupenda, tufanye kwa moyo wa kupenda. Maana hata kutoa tunatoa kwa moyo wa kupenda. Hatutoi kwa sababu tunavyo vingi. Hatutoi kwa sababu tu tumeambiwa tutoe, no. Tunatoa kwa moyo wa kupenda, tukijua kabisa kuna watu tunaenda kuwasaidia. Kuna watu wanahitaji msaada. Hii dunia imeharibikiwa na vitu vingi sana vinatokea. Kuna watu wanahitaji msaada. Kuna watu wanahitaji msaada wako kwa moyo wa upendo kabisa kabisa. Okay, nikupeleke kwenye kitabu cha Yuda. Leo tusiwe na mambo mengi sana. Roho Mtakatifu akitupa kibali, si tutaendelea tena, tutaendelea tena. Tuko hapa madhabahuni na hapa ndo kwetu, na mara zote tunapata neema ya kula madhabahuni hapa ili tuweze kuimarika zaidi katika maisha yetu ya kiroho. Kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 22 na wa 23. Biblia inasema hivi: Wahurumieni wengine walio na shaka. Sikiliza vizuri. Wahurumieni wengine walio na shaka, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili. Wahurumieni walio na shaka, waokoeni na kuwanyakua katika moto. Kuna watu wanapita katika moto, kuna watu wanapita katika mateso, kuna watu wanapita katika maumivu. Sikia kwa wengine, usiombe likupate. Kuna watu wanapita katika magumu. Kuna watu wanaishi maisha ya hofu, hawajui kesho zao. Kuna watu wanaishi maisha ya mashaka, hawaelewi ni kitu gani kinaendelea kwenye mambo yao. Kuna watu wanapita kwenye maumivu makali sana, maumivu makali sana. Okay, tukamilisha na kitabu cha Mathayo, Mathayo sura 25. Na kupitisha tu hivi vitu uweze kuona kwamba hatuvizungumzi from nowhere. Sawa. Hata Biblia inazungumza kwa swala zima la kushikana mikono na kusaidiana, na ndio maana kuna sadaka kwa wahitaji. Na hichi ni kitu ambacho kinapaswa kuwa na mwendelezo. Mara zote tunaweza tusiwe na muda maalum, lakini mara zote unajisikia ndani yako, kuna sadaka kwa ajili ya wahitaji unatakiwa utoe. Usisubiri lini, usisubiri lini. Toa kwa wakati wowote, andika kwenye ujumbe kwamba kiasi hiki ni sadaka kwa ajili ya wahitaji. Wahitaji wapo. Wahitaji na mahitaji hayasubiri muda maalum. Okay, kuna kitu Roho Mtakatifu kanikumbusha hapa. Kitu kingine ambacho nataka nikusaidie. Msaidie mtu kwa wakati sahihi. Msaada wako unaweza usifae utakapoutoa kwa muda usio sahihi. Si kama kuna mtu ameielewa hii. Msaada wako unaweza usifae. Sawa? Kwa wakati usio sahihi. Kwa hiyo katika ule muda ambao nina njaa, nahitaji chakula, ni sawa ukinipatia chakula. Lakini ukaniambia nisubiri kesho, kesho kutwa, wiki ijayo, mwezi ujao, ndio uje unipe hela ya chakula, msaada wako hautakuwa na maana. Hautakuwa na maana, hautanisaidia kitu. Kwa hiyo tunasaidia kwa wakati sahihi, kwa sababu utakaposaidia nje ya wakati sahihi, msaada wako hauna faida. Hauna faida kabisa. Na hautamsaidia huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swala la sadaka kwa ajili ya wahitaji litakuwa ni la wakati wote. La wakati wote. Unatoa, unaandika taarifa. Ni sadaka kwa ajili ya wahitaji, ni sadaka kwa ajili ya wahitaji. Kiasi hiki sadaka kwa ajili ya wahitaji. Tusome kitabu cha Mathayo sura ya 25. Naomba nikupeleke kwenye mstari wa tujaribu kuangalia hapa. Hili neno litatusaidia sana. Naomba nikutafutie hapa. Hili neno litakusaidia sana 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 sana. Litakusaidia sana. Naomba tuanze mstari wa 35. Kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 35 na kuendelea. Yes, anasema ni wenu. Ukirudi kwenye mstari wa 34, naomba tuanzie hapo. Anasema kisha mfalme atawaambia walio upande wa kuume, njooni, baba yangu ana baraka kuu kwa ajili yenu. Watu gani hawa? Ufalme alioahidi ni wenu sasa. Uliandaliwa kwa ajili yenu tangu dunia ilipoumbwa. Ni wenu kwa sababu, sikiliza. Nilipokuwa na njaa mlinipa chakula. Nilipokuwa na kiu mlinipa maji ya kunywa. Nilipokosa mahali pa kukaa mlinikaribisha katika nyumba zenu. Nilipokosa nguo mlinipa mavazi ya kuvaa. Nilipokuwa mgonjwa mlinijali. Nilipofungwa gerezani mlikuja kunitembelea. Mstari wa 37. Kisha wenye haki waliokuwa wanatenda haya watajibu, Bwana, ni lini tulikuona ukiwa na njaa tukakupa chakula? Ni lini tulikuona una kiu tukakupa maji ya kunywa? Ni lini tulikuona huna mahali pa kukaa tukakukaribisha katika nyumba zetu? Lini tulikuona huna nguo za kuvaa na tukakuvisha? Lini tulikuona unaumwa au uko gerezani tukaja kukuona? Mfalme akajibu, ukweli ni kuwa kila mlichowafanyia mmojawapo wa watu wangu hapa, hata wale walioonekana kuwa si watu wa thamani, mlinifanyia mimi pia. Okay, twende kwenye mstari wa 41 sasa, ndo kwenye maana yetu halisi.
Kisha mfalme atawaambia walio upande wake wa kushoto, ondokeni kwangu, Mungu amekwisha amua kuwa mtaadhibiwa. Nendeni katika moto uwakao milele, moto ulioandaliwa kwa ajili ya yule muovu na malaika zake. Mstari wa 42, ondokeni kwa sababu. Kwa nini wanaondolewa? Sikiliza nikwambie. Kwa nini unakosa baraka zako? Kwa nini hautafanikiwa, hautakuja kutoboa kwenye maisha yako mbele ya safari? Sasa hivi unajiona kama uko sahihi, lakini kwa nini unajitengenezea shimo la baadaye? Biblia inatuambia hivi, ondokeni kwa sababu nilipokuwa na njaa hamkunipa chakula nile, nilipokuwa na kiu hamkunipa maji ya kunywa, nilipokosa mahali pa kukaa hamkunikaribisha katika nyumba zenu, nilipokosa nguo za kuvaa hamkunipa nguo za kuvaa, nilipokuwa mgonjwa au mfungwa gerezani hamkunijali. Hamkunijali. Ndipo watu hao watajibu. Huenda hata na wewe sasa ndo utajibu. Wakati mwingine utaulizwa haya maswali utajibu. Utaambia, Bwana, ni lini tulikuona ukiwa na njaa au kiu? Ni lini tulikuona huna mahali pa kukaa? Au ni lini tulikuona huna nguo au mgonjwa au ukiwa gerezani? Tuliona haya yote lini na hatukukusaidia? Lini? Huenda ukauliza hivyo. Lakini ukweli ni kuwa chochote mlichokataa kumfanyia mmojawapo wa watu wangu hawa, hata wale walioonekana kuwa si wa muhimu, mlikataa kunifanyia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi umepishana na muujiza wako kwa kushindwa kumsaidia mwenzako, kushindwa kumsaidia rafiki yako? Sisemi tu usaidie saidie kienyeji, lakini tunaongozwa na Roho. Kuna watu wanahitaji, kuna watu wanahitaji. Kuna mtu anahitaji tu chakula, lakini utafunga geti hutaki kusaidia mtu. Kuna watu wanapitia magumu. Kuna watu wanahitaji sapoti ndogo tu kwenye biashara yake. Sapoti ndogo tu. Msapoti tu hata kwa ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Msapoti tu kwa namna fulani. Leo hii kuna watu nazungumza haya kwa masikitiko makubwa sana. Masikitiko makubwa sana. Kuna watu leo hii wanapitia maumivu makali sana kwenye ndoa zao. Makali sana. Kwa sababu tu sio kwamba wanahitaji fedha zako we baba, we mume. Sio kwamba wanahitaji fedha zako. Wanahitaji muda wako. Wanahitaji upendo wako, wanahitaji kujali. Wanahitaji kujali. Lakini hauna muda. Uko busy na kazi, uko busy na biashara, uko busy na watu wengine na marafiki wengine. Huyu mama amekaa nyumbani ana masikitiko makubwa sana. Ana maumivu makali sana. Lakini hatuonyeshi ile hali ya kujali. Tunasubiri mpaka vitu vitakavyopotea. Ndo binadamu tulivyo. Ndo binadamu tulivyo. Huwa tunathamini kitu pale ambapo kimeondoka. Leo hii unamuona wa nini, lakini utakuja kumthamini pale ambapo atakuwa hayupo tena. Pale ambapo atakuwa ameshaondoka. Pale ambapo muda wake utakuwa umeshapita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii unamuona wa nini? Unamchukulia wa nini? Unamchukulia kawaida. Lakini pale ambapo, kwa sababu pengo lake halitazibika. Usije ukasema uta replace. Pale ambapo atakuja kuondoka utakuja kumiss vitu vidogo vidogo, vidogo vidogo sana ambavyo ulikuwa unavidharau, utavikumbuka. Utavikumbuka. Kwa bahati mbaya sana tunapokuwa navyo ama tunapokuwa na hawa watu huwa tunawachukulia poa, tunawachukulia kawaida. Lakini sio kitu kizuri. Nataka nikushauri kitu kimoja. Tuonyeshe upendo. Kwa sababu umejifungia mageti, wakati mwingine haufikiki kirahisi, watu hata wanashindwa kukuambia mambo ambayo wanayapitia. Sio jambo zuri sana. We hauko kisiwani. Bwana Yesu asifiwe. Haujajitenga kwenye kadunia chako. No, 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 no. Interact na watu. Ijue jamii inayokuzunguka, wajue watu wanaokuzunguka, watu unaosali nao. Tunafundishwa vitu vingi sana. Sio tu kuwasha gari na kuondoka tu. Umemaliza ibada na kuna watu wanapita njia hiyo hiyo na unashindwa hata kuwashika mkono, unashindwa hata kuwaweka kwenye siti za nyuma, muondoke wote. Unaenda sehemu kula na familia yako, lakini kuna watu tu unawaacha hapa na unaona kabisa hawana mazingira mazuri and you cannot, huwezi hata kuhisi kwamba naweza nikawasaidia. Okay, hutaki kutembea nao, basi wapatie chakula. Nenda kanunue chakula basi waletee. Utapungukiwa nini utakapomsaidia mwingine?
Utakapomjua mwingine kwamba anapitia kwenye madhaifu, kwenye magonjwa, utapungukiwa nini utakapotenga muda wa kumwombea? Utapungukiwa nini utakapomwambia it is okay? Utakapompa maneno ya kumtia moyo, maneno ya kumtia moyo. Mabosi mnaosimamia maeneo mbalimbali, unakosa nini unapomjali mfanyakazi wako? Unapungukiwa nini? Unapungukiwa nini unapotoa mshahara kwa wakati, unapotoa posho kwa wakati, unapomshika mkono anapokuwa hajiwezi, unapowasaidia? Unapungukiwa nini? Utakosa nini? Watu wa Mungu, nisikie nikwambie, hii ni taarifa imekuja kwa wakati sahihi. We have to help each other. Ni lazima tusaidiane, na hii ndo dini iliyo safi. Ndo dini iliyo safi, kusaidiana, kuwasaidia wasiojiweza, kuwavika walio uchi, kuwapatia mavazi. Manguo, makabati yamejaa, mabegi yamejaa, manguo mengi unarudia baada ya miezi mitatu, wakati mwingine urudii kabisa, yamejazana tu pale. Na kuna mtu kila siku anarudia nguo na unafanya naye kazi, kila siku anarudia nguo na unasali naye, kila siku una mingo naye, unakutana naye mahali na anarudia rudia. You don't even take time kumweka pembeni na kumuuliza what is going on, unajisikiaje, unaendeleaje, kitu gani labda kinakusibu, kwa nini unashindwa kufanya hivyo, kwa nini unashindwa kufanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. You have to show some love. Sadaka kwa ajili ya wahitaji ni ya mwendelezo. Ni ya mwendelezo. Kuna watu wanahitaji kushikwa mkono. Familia zimeshawatenga, wako hospitali kwa sababu ya magonjwa ya kila siku, wamebaki peke yao tu. Wanasubiri siku moja tu msamaria mwema apite na chai na aweze kunywa hapo. Wakati yani mpaka madaktari manesi wamemzoea, yupo kwenye kitanda fulani miaka na miaka, yuko pale, yuko pale, hapati msaada wowote. Hakuna mtu ambaye anakuja kumtembelea. Lakini akitazama kwenye kitanda cha kushoto, kitanda cha kulia, kuna ndugu wengi sana wanakuja. Kuna ndugu wengi sana wanawaletea matunda, wanawaletea chakula, wanakuja kumtia moyo, wanakuja kumwombea. Yeye kabaki peke yake pale, utazani sijui hajazaliwa na mtu, utazani, yani ni kama hana mtu duniani. Hata na wale basi wanaoenda pale pembeni wanashindwa hata kusogea kwenye vitanda vingine. Kwani unaenda tu kumtazama mgonjwa wako tu peke yako pale hospitali? Kwa nini hauchukui hatua na kuangalia kwenye kitanda cha pembeni? Labda hajawahi hata kutembelewa, labda anatembelewa mara chache sana. Anatamani hata apate ule moyo, aone moyo wa mtu mwingine anaomjali, unaendeleaje? Pole, Mungu atakuponya. Tuombe pamoja. Umepata juisi, basi chukua na hiki, basi chukua na hiki na hiki, basi mtashirikiana pamoja. Mungu atawainua salama, mtatoka salama. Imagine kitu ambacho nakipanda kwenye moyo wa huu mgonjwa. Kwenye moyo wa huyu mgonjwa. Imagine kitu ambacho nakipanda. Ni kitu kikubwa sana. Watu wako magerezani kule ni kama wametengwa, lakini hauchukui hatua ya kupeleka hata sabuni. Hata sabuni. Tunafahamu ni kweli wametenda makosa, tunafahamu wameadhibiwa kisheria kabisa, lakini sio sababu ya sisi kuwatenga na kuwaacha. Ni lazima tukawatazame, tukawatie moyo. Maana kule wameenda pia ni kama kwenye mafunzo, ni kama wameenda kwenye maelekezo mapya kwamba ukifanya hiki tena adhabu ni hii, maana atakapotoka atakuwa ni mtu wa tofauti. Lakini hatuendi na sisi tumewatenga. Japo wengine pia wameenda kwa vitu vya kusingiziwa, lakini sio sababu ya kuwatenga hawa watu. Ni lazima tukawatazame, ni lazima tukawatazame. Shuhuda zipo nyingi sana kwa watu ambao walichukua hatua kwenda kuwatazama watu. Kuna vitu vikubwa sana walijenga kwenye mioyo yao. Kwenye mioyo yao. Kuna fedha tu zinapita kwenye mikono yako, unahisi ni za kwako. No, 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 no. Hizo fedha zinazopita kwenye mikono yako zina aina mbili. Kuna mkate na kuna mbegu. Yaani kuna fedha ya wewe kula, lakini kuna mbegu ya kupanda. Kuna mbegu ya kupanda. Mungu anakupa fedha kwa hizo njia mbili. Kwa ajili ya matumizi ya aina mbili. Kwa ajili ya kula ambayo inaitwa ya mkate, lakini pia kwa ajili ya mbegu ama kupanda. Lakini wewe Mungu amekuamini, anapitisha vitu kwako, hauwasaidii wengine. Imagine, una uhakika Mungu atapitisha jambo lingine kubwa kwako. Lakini unapokuwa na moyo wa kusaidia, unapoachilia sadaka zako za uhitaji kubwa za kutosha, usitoetoe tu kitu ambacho imagine unachokitoa wewe ndo ungepewa. Kingekufikisha wapi? Kingekusaidia nini? Unachokitoa leo hii kwa ajili ya muhitaji fulani, imagine hicho ndo wewe ungepewa, ungetoboa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie atengeneze mioyo yetu. Kwa namna tutakavyofanya hivi ndo tunakuwa tunaugusa moyo wa Mungu, kwa sababu Mathayo imetuambia hivyo ya kwamba vile ambavyo mliwatendea wahitaji hawa ndo hivyo ambavyo mlinitendea mimi. Maana yake ya kwamba vile ambavyo mlimvika yule aliyekuwa uchi, vile ambavyo mlimlisha yule aliyekuwa na njaa, vile ambavyo mlienda kumtazama yule mgonjwa, vile ambavyo mlienda kumtazama yule aliyefungwa gerezani, ndo mlienda kunitazama mimi, ndo nilikuwa mimi. Wakati mwingine malaika wako anakuja amevaa vazi la kimaskini, anabisha hodi na unamtupilia mbali, unafunga geti unamwacha aondoke. Anakuja kuomba msaada. Wakati mwingine tunakutana kwenye vipimo kabisa vya kusaidiwa na Mungu, lakini tunashindwa kutambua kwa macho ya rohoni kwamba huyu ni Mungu kabisa, huyu amekuja hapa ni Mungu kabisa. Maanake utakaposhinda hilo jaribu, unapelekwa viwango vingine vya kuaminiwa na Mungu. Leo hii tumeshindwa kuvuka viwango vya kuaminiwa na Mungu kwa sababu ndogo sana, kwa sababu ndogo sana, ndogo sana. Malaika wanakuja, anakuja kabisa kwa mfano wa mtu ambaye haonekani kama anastahili. Anakuja barabarani pale, anahitaji chakula. Anakuja anakutazama kwenye kioo, wewe unakula kwenye restaurant kubwa nzuri. Anakutazama kwa nje pale, mtoto wa mtaani. Anakutazama. Wewe na watoto wako mnacheka, mnafurahi. Lakini yeye anakutazama, yuko pale nje anapigwa na jua. Jua lake, mvua yake. Sawa, hauwezi ukamchukua kumpeleka nyumbani, lakini unaweza ukamlisha just one meal. One food, chakula kimoja, sahani moja tu shingapi? Ukamshika mkono ukamuingiza ndani ukamwambia njoo tule. Imagine kitu ambacho utakitengeneza. Imagine kitu ambacho utakifanya. Imagine, imagine mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie tuweze kuelewa hivi vitu. Tunashindwa kupelekwa viwango vingine vikubwa vya kuaminiwa na Mungu kwa sababu ya hivi vikwazo vidogo vidogo. Kuna watu tulitakiwa tuwasaidie, hatujawasaidia, tukahisi ni mwanadamu tu wa kawaida, ni kibaka tu kama vibaka wengine, ni huyu tu kama huyu, yani tunajikuta tu tunaongea kwa namna tu ya kujitetea, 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 lakini aliyekuja ni mwenyewe kabisa, ambaye ndo alikuwa amebeba baraka zako, amekuja tu kwa ajili ya kukupima. Amekuja kwa ajili ya kukupima. Una moyo wa kumsaidia. Anasema nilikuja nikiwa uchi lakini haukunivika. Nilikuja nikiwa na njaa lakini haukunilisha. Nilikuja lakini haukunikaribisha kwako. Nilikuwa nimefungwa lakini haukuja kunitazama. Nilikuwa kitandani hospitalini lakini haukuja kuniona. Haukuja kuniona. Vile ambavyo hukumtendea mtu yule ndo ambavyo hukunitendea mimi. Ndo ambavyo hukunitendea mimi. Atazungumza Yesu mbele yako, utajiuliza how come nilishindwa kumsaidia huyu mtu kitu hiki? Na nilikuwa nacho. Nilikuwa nacho. Vitu vimejaa kwenye friji mpaka vinaoza. Vitu vimejaa mpaka vinaoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutakufa, tutaviacha. Na utaviacha vitaanza kugombaniwa tu. Usije ukadhani tu watoto watarithi, watu watakuja kuibuka watagombania. Kwa nini ukutengeneza tu msingi vizuri? Msingi vizuri. Anasema jiwekeni hazina yenu mbinguni, mahali ambapo hakuna mwizi anafika, mahali ambapo wadudu hawawezi kuharibu. Jiwekeni hazina yenu mbinguni. Tenda wema kwa watu, saidia watu, ongozwa na Roho. Unasema huwezi kusaidia saidia tu mtaani, huwezi tu kupita pita na kusaidia watu, sijui nini. Okay, sawa. Madhabahuni kuna sadaka kwa ajili ya wahitaji. Toa sadaka nzuri, achilia sadaka nzuri. Tuwasaidie watu. Unatamani tuungane pamoja, it is okay, twende tukawasaidie. Unatamani tutoe pamoja, it is okay, twende tukasaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwashike mkono. Tuwashike mkono wenzetu. Ni kweli naona mambo yako yanakusumbua, yanakusibu, lakini unaangalau. Kuna mwingine analala nje, wewe unalala ndani. Unaangalau wewe sawa, na mambo yako yanakusumbua, lakini unakula vyakula vyote unakula. Kuna mwingine anapitisha deshi nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunatofautiana, basi msaidie huyu, msaidie huyu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri. Roho wa Bwana amezungumza nasi kwa njia hiyo kwa siku ya leo. Mungu ni mwaminifu sana. Ubarikiwe kwa kusikiliza haya mafundisho. Ubarikiwe zaidi kwa kuchukua hatua ya kuyatendea kazi haya masomo ambayo Roho Mtakatifu ametukabidhi kwa siku ya leo. Na kukumbusha, Oktoba ni mwezi wa kutengenezewa shuhuda. Na shuhuda zinatengenezwa kwa kanuni. Shuhuda zinatengenezwa kwa kanuni. Hakikisha mtu wa Mungu unazifuata kanuni hizi na utauona mkono wa Bwana kwenye maisha yako. Nikutakia wakati mwema. Shalom.
Eneza habari humu duniani, popote panapo moyo wa huzuni, ndimi za Wakristo Zitangaze neno, yupo mfariji, yupo, yupo mfariji, yupo mfariji, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi, eneza habari humu duniani kwamba yupo mfariji. Mfalme wa wafalme, Yesu mtazame, ametuletea siha ya milele, mateka wapate ukombozi wake, sababu yupo mfariji, yupo, yupo mfariji, yupo mfariji, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi, eneza habari humu duniani kwamba yupo mfariji. Niwezeje mimi kutamka vizuri kumsifu Mwokozi aliye mbinguni? Nitangaze sasa neno la furaha kwamba yupo mfariji, yupo, yeye yupo, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi, eneza habari humu duniani kwamba yupo mfariji. Mwenzangu, tuimbe nyimbo za milele, mbinguni tujaze na shukrani tele, upendo wa Bwana ujulike sana, yupo mfariji, yupo, yeah, yupo mfariji, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi, eneza habari humu duniani kwamba yupo.